Anifa ni mwanamke nzuri sana na nampenda sana. Anifa huyo.
Mimi naitwa City Boy aka Kaplan Ojina, hapa ni Drama TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na leo tuko na another brand new exclusive interview na Mr. Nyani aka Chop. Nadhani ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry ya hapa Nyarugusu Camp na anafahamika zaidi sana pia katika ulimwengu mzima. Tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza naye kuhusiana na kazi yake na mahusiano yake mapya ambayo ako nayo. Nadhani utakuwa una shauku ya kujua kile ambacho anacho kwenye moyo wake kuhusiana na mahusiano yake haya ambayo ameamua kuyafungua rasmi ya kwake yeye na Anifa Baby. Kaka vipi hali?
Fresh.
Mzima kabisa.
Nashukuru Mungu kabisa.
Tukianzia hapa mishe zinasemaje?
Yeah, sisi wote tuko fresh yani kwa sababu tumeiona siku ya leo. Yeah.
Na vipi baby ya jambo?
Yeah, yuko vizuri sana. Mimi nikiwa vizuri na yuko vizuri.
Okay, asante sana. Vipi kazi sasa hivi naona mmepoa sana Tigers Music. Shida ni nini hasa?
Ya kusema kupoa yani tunaweza tukapoa kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaandaa, maana ukitaka kuandaa kitu kikubwa lazima kwanza utulie na uwe unawaza, kwa sababu ukitaka kuja na kitu kile kwa haraka haraka kinakuwa kinakuja kitu kibovu. Yeah.
Asante sana. Na siku za nyuma hapo au niseme kipindi cha nyuma hapo, Tigers Music ilikuwa ni band au niseme crew ambayo ilifanya vizuri sana na ilifahamika sana katika industry ya Nyarugusu Camp. Na nadhani watu wengi walikuwa wakiwafuatilia kila kona, kile itwapo leo. Unahisi kwamba siri ilikuwa ni gani sasa kipindi kile mlivyokuwa mnafanya kazi zenu zile na mkapendwa sana?
Yeah, so kuna kwa kipindi cha mtu bado nyota yake inawaka na kuna kipindi nyota inaweza kafifia. So kila kazi mtu anaweza katoa hiyo inavutia kila binadamu. Kuna kwa kazi unaweza ukatoa kazi ikawa ni nzuri kwako, lakini kwa wengine ikawa mbaya. Lakini zamani kazi ilikuwa nzuri sana na hata hiki kipindi maana tumebadilika, ndio maana watu njia ambayo tumebadilika watu hawajatuzoea nayo. Lakini tukikuja kingine hiyo style ambayo tuko nayo tunazidi kuipambania, lazima tu watuzoee. Yeah.
Asante sana, asante sana. Na nadhani Tigers Music mlikuwa mpo wasanii wengi sana pale, mlikuwa mkishirikiana kwa umoja na mpaka sasa mmebakia wachache sana. Mimi naamini kwamba kuwa star au kuwa kwenye hit ni kitu simple sana. Unaweza ukahit ghafla, lakini siri au niseme kitu kigumu ni kuendelea kuwa. Unaona kuna wale ambao wanakujaga wanakuwa maarufu na baada ya muda mchache tu anapotea. Wewe unahisi kwamba siri ni gani mpaka saa hizi mnaendelea kuwa mastar kwenye lebo yenu na mnazidi kufanya vizuri sasa?
Ya siri ni hivi kwa sababu tunaipenda kazi yetu. Mara nyingi watu wengi waga wapendi kazi, waga wanaingia kwenye kazi lakini waga wanafikiria kazi. Mara unaona mtu, sasa mfano mtu uko na manager wako anazingatia kila kitu, lakini unafikiria unaanza kuwaza mambo ya pombe nini. Yani kwenye kazi ukiingiza pombe vitu vingi sana. Yani kuna kipindi cha pombe na kipindi cha kazi. Lakini ukiingiza vitu kama vitu vingi kwenye kazi hauwezi ukaenda. Maana sisi tuko hapa kwa sababu tunazingatia kazi yetu. Ndio maana bado tunafanya kazi ya muziki. Yeah.
Asante sana. Hebu turudi kwenye maisha ya kawaida sasa. Wewe ukiwekewa pesa, kazi yako na demu wako ungechagua kitu gani kama msanii?
Ya, mimi naweza nikachagua kwanza demu na pesa na
Nimesema nikikuwekea pesa, kazi yako na demu wako, ungechagua kitu gani? Nadhani bebe wako anakuona sasa hizi na labda anategemea kusikia kitu chochote kile kutoka kwako kuhusiana na swali hili.
Ya, cha kwanza mimi naweza nikachagua pesa, maana kwa sababu nilikuwa na pesa, huyu baby wangu nitakuwa naye na hiyo kazi yenyewe nitaifanya kwa sababu kazi yenyewe naifanya kwa sababu kutafuta hizo pesa hizo. Ndio.
Asante sana. Na nadhani ni mara yako ya kwanza kuhojiwa na Drama TV kama sijakosea. Na ni mara ya kwanza mashabiki zetu au niseme fans wetu kukuona kwenye media yetu. So ili wanaweza au tuulize tu swali hili hapa, wanaweza wakafahamu namna gani au tuseme Mr. Chop ni mtu wa aina gani ili labda wakufahamu vizuri.
Ya, cha kwanza Mr. Chop ni mtu nzuri sana. Mr. Chop ni mtu ambaye anapenda sana furaha kila muda, mcheshi. Ya, ukikutana na mimi lazima ucheke, maana kwa sababu mimi sipendagi nikae na mtu au nafunga sura, hapana. Mimi nakuwa napenda kila muda niwe na furaha. Hata kwenye posti zangu mnaweza kama mnaziona vitu vyote, na yani nakuwa nacheka cheka tu, nikitaka kuongea nacheka, maana mimi napendaga sana furaha. Na Mr. Chop ni mtu ambaye ana moyo wa upendo sana. Mimi siwezi nikafurahi mwenzangu anakosa kitu fulani na mimi niko nacho, lazima nimpatie. Yani napendaga kila mtu awe na furaha kwenye moyo wake. Kama mimi nitakuwa naungulia maumivu, lakini mwingine awe na furaha. Ndio Mr. Chop huwaga anapenda sana kwa maisha yake.
Asante sana, asante sana. Tuachane na maisha ya kawaida na maisha ya muziki, tulizungumzia lile jabali kubwa ambalo tulikuwa tumelihifadhi kwa dakika chache hapo nyuma. Nadhani nilimfahamisha mtazamaji wetu kwamba tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na kapo yako pendwa ambayo ni mpya. Namaanisha kapo yako ya wewe na Anifa Baby. Tuanzie hapa, ilikuwaje kuwaje mpaka ukampata piskali kama lile pale?
Anifa ni mwanamke nzuri sana na kwa kweli nilimpataga aje. Na nilikuwa natembea zangu tu nikamkuta sehemu fulani hivyo wako kwenye kikao chao wanafanya kama yeye ni msanii wa kuigiza. Nilivyomuona hiyo maeneo ndo nikatokea kumpenda. Yeah. Na nikaona siwezi nikalalisha chambo hivi ama nilalishe kiporo ama nikute kiporo amna, hapana. Nikaona hiyo hiyo siku moja hiyo niruke naye, na nikaamua kutamka neno yangu kutamkia kama ninampenda na nampenda sana Anifa huyo.
Asante sana. Na baada tu niseme mara tu baada ya kumwambia kwamba unamuelewa na umetokea kumpenda pia, kuna ugumu gani ambao uliuona kwake kwenye namna fulani ya kukujibu hivi?
Unajua kila mtu hata kama unakuja kuombewa hela lazima uwe kwanza mgumu kidogo. Sio eti hapo eti ni azime kwanza 5,000 hapo na hapo hapo utoe 5,000 chukua hii, hamna. Lazima uwe ngumu kidogo. Hapo mimi nilivyoenda nikamwambia kwamba mimi nampenda. Unajua mwanamke hawezi ukimwambia tu nampenda na hapo hapo akujibu. Alianza mambo mengine nini na nini unanisumbua aje, lakini kwa sababu sisi tuliumbiwa, sisi wote ni binadamu na tunauelewa, akanielewa, nikana muelewesha, akanielewa, na yeye sio mbaya, nimuelewa, alinielewa na vikaenda vizuri kabisa. Yeah.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa yale ambayo unazidi kuyaeleza. Lakini pia wewe ni mpenzi sana wa kutumia mitandao ya kijamii, namaanisha social medias. Na kuna vitu ambavyo vimetrend sana katika mitandao kuhusiana na mwanamke wako ambaye ni Anifa Baby, na nadhani ushaviona. Kuna baadhi ya interview amezipitishwa, namaanisha amezipitia na ameelezea vizuri sana na inajieleza iko wazi kwamba ameamua alifanyaga mapenzi sijui na mbwa mara ya kwanza, na huko Kongo alipokuwa akiishi alikuwa anafanyishwa kazi na mbaba fulani nini, yule baba akamforce na akafanya naye mapenzi. So vitu kama hivyo na vingine na vingine, na nadhani ni vitu ambavyo labda sio vizuri kwa jamii yetu, na nadhani nahisi kwamba sisi jamii yetu watu hatu appreciate sana vitu kama hivyo. Kwa vitu kama hivyo, kama wewe mwanaume wake unavichukuliaje?
Cha kwanza mimi acha nicheke kwanza. So unaona kwenye mahusiano ukiwa unaangalia vitu ambavyo mtu amevipitia nyuma, huwezi ukaishi na kila mtu yote ule. Kuna wengine ambao wanakuwaga wauaji na anakuja kuishi na mtu vizuri, tena wanaishi tena na furaha na wanatabasamu na kila ambacho nakihitaji anakupatia. Mimi kuhusiana na mambo yake ambayo ameyapitia nyuma, mimi naweza nikasema yani hivyo vitu havinisumbui chochote, yani hakuna chochote ambacho kinanisumbua, maana kwa sababu mimi nikimpenda mtu siwezi nikaangalia vitu vyake ambavyo amevifanya. Na kwanza hata hivyo vingine vyote hata vifanye niko naye, lazima mimi nitatulia naye, kwa sababu mtu kuchanga changa mara unachanga kuna mwanamke sio vizuri. Vizuri na kwako utulie na ule mtu ambao wewe umeanza naye. Lakini mimi naweza nikasema mimi ijapokuwa amefanya vyovyote vile hapo nyuma, mimi sijali navyo. Mimi ninachokijali tupendane na ninavyompenda mimi. Na yeye anijali kama mimi ninavyompenda. Mimi sinaga mapenzi ya uongo na kwa na mapenzi ya ukweli. Na nikikupenda nakupenda serious sana.
Au sio?
Yeah.
Asante sana. Na ikatokea tu mara ghafla familia ikakwambia bana, tuletee chimama nyumbani tuje tumuone na tumfahamu. Nadhani unazielewa familia zetu za Kibembe zinavyokuaga eh. Wewe unaweza ukafanyaje sasa?
Yeah, mimi nitamleta huyo huyo hivyo. Ijapokuwa hata wameshati, angalia mwanamke ambaye amemleta, ameshakufanya hivi mtandaoni.
Kuna yale maneno ya mawifi, mashemeji nini, unayajua yale. Yakishaanza yale maneno utajitetea namna gani?
Yeah, nitasema huyu ndio mwanamke ambaye nimemchagua na kuna mwingine mwanamke tofauti na huyu. Kwanza kwenye hii dunia ambayo nimeiona ambayo niko nayo, mwanamke huyu ndo namtaka, na nikisema kama namtambulisha hapo ni shemeji yenu, tena ni wifi yenu, na mumheshimu kama mnavyoniheshimu mimi. Kwa sababu ni mwanamke mzuri, hana chochote kile kibaya, najua kazi anajua kufanya, kupika anajua. Yani hivyo vingine havihusu, yani haviingiliani na familia. Ndio hivyo.
Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho ulikipenda sana kwa mwanamke wako Anifa?
Yeah, mimi siwezi nikasema mtu akipenda mtu ndo naanze kukagua eti nimempenda kivi zaidi sana. Ya, mimi
Kuna kile ambacho labda kilikushawishi, unajua unaweza kumwangalia mtu na ukashawishika kupitia kitu kimoja tu.
Moja, mimi nivyo ninaweza nikasema mimi kwangu mimi nikimpenda mtu siwezi nikasema eti naweza nikachagua kitu fulani, lakini mimi kwa kumpenda mimi nimempenda gisi alivyo tu kwa uzuri wake wote ule. Maana nikianza kuchagua eti mimi nimpendea kwa sababu ni hivi, Anifa ni mzuri, ni mrembo. Maana nikisema eti ni mrembo, maana urembo huwaga unaisha. Mara kuna kipindi anaweza kafanya ajali, ajali hiyo imemharibu kitu fulani. Hapo sinamaanisha mimi nitaishana naye kwa sababu nilikuwa nampendea kitu fulani. Ila mimi nampenda tu kutoka moyoni. Yeah.
Asante sana. Na ukiambiwa kwamba useme neno moja kwa ajili ya wale wanakutazama kwa kulingana na kapo yako ambayo unaishi nayo saa hizi, ungewaambia kitu gani?
Mimi nitasema wajiandae tu kwa kuona tu maposti tunapostiana sisi wazuri, yani mimi na mpenzi wangu ndo kikubwa. Yani ndo wajiandae hiyo, kila siku atakuwa aniona niko naye, yani nikitoka nini ma Valentine nini na nini, nitakuwa naumiza watu roho tu nikiwa na posti tu nikiwa naye.
Itakuwa ni hatari.
Yani hatari.
Bana, asante sana. Basi toa neno moja kwa ajili ya mpenzi wako, nadhani naye anakufuatilia na anakuona hapa tulipo.
Yeah, na naweza nikamwambia hapa Mr. Chopu anampenda sana na so asiwe na wasiwasi kwenye roho yake, labda kuna wengine wanaume ambao wanamsumbua kwa ajili yangu, asiwe na hiyo wasiwasi, ajue mimi hapo nitamtunza vizuri na ataishi vizuri, furaha, yani atakuwa na furaha, atakuwa na huzuni, yani mimi nampenda.
Yeah, bana, asante sana. Shukrani sana. Mimi nikutakie tu maisha mema ya kapo yako hayo na kazi unazozifanya zio njema pia.
Asante sana. Na tena hata kuna ngoma ambayo nimemwandalia mpenzi wangu, so kama watu watakuwa tayari kuisikiliza.
Kumbe mambo ni moto ndugu yangu. Sasa wategemee kwamba hiyo ngoma inaweza ikatoka kama mwezi gani au lini tuseme?
Hiyo ngoma bado ndo inapangwa siku ambayo itatoka, lakini sijakuwa na siku kama vile, lakini wajiandae kwa huu mwaka ama hizi miezi hapa ambazo ziko hapa mbele. Hiyo ngoma itatoka, ni ngoma kali tu, na wenyewe kwanza kwa sababu nimesifia kwa sababu ni mzuri na nimesifia vizuri. Mimi siwezi nikaimbia vibovu, naimbia vizuri tu. Na kwa sababu mpenzi wangu ni mzuri ndio maana nimemwimbia wimbo mzuri kama huo.
Asante sana kwa Anifa baby, mahali popote ulipo bana, kuna wimbo wako unapikwa saizi na ukija kuachiwa nadhani uta enjoy sana. Bana, mimi sina mengi ya ziada kama nilivyokuambia, mimi naitwa Sidi Boy aka Kaplano, jina hapa ni Drama TV. Nikusihi tena kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma kamera niko na Nigaman, one of the best shooter in Nyarugusu camp. Ciao.